Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu. Makala ni ya mawimbi ya wiki, tuweze kuzungumzia yale ambayo ameweza kutokea tangu tuweze kupatana wiki jana na yale ambayo ameweza kutokea wiki hii nzima. Semi mbalimbali zimeweza kujitokeza kutoka kwa viongozi mbalimbali. Wiki hii tunaangazia masuala mazima ya semi za wale ambao ni maaskofu na vile vile usemi wa kanisa kuhusiana na jinsi ambavyo hii serikali ya Kenya Kwanza inaendelea tangu aweze kuingia mamlakani. Atakayenisaidia ni Askofu Kiama. Karibu sana.
Amen.
Asante sana. Mara ya kwanza unaingia Undugu, msalimu mtazamaji wetu.
Mtazamaji, habari za jioni. Nashukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mahali hapa, na asanteni kwa kunialika.
Asante. Sababu ya kuweza kukualika ni na kwanza nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu. Swala nzima limeweza kujitokeza la usemi wa kanisa kuhusiana na hili swala nzima la jinsi ambavyo serikali inaendelea. Mwanzo mwaka huu wote mzima hatujaona kanisa likijitokeza hadharani likizungumzia maovu yale ambao pengine yanatokea katika serikali. Mwanzo hii serikali ukiiona inaendelea vipi?
Inavunja moyo. Na kuna kipindi ambacho mwaka jana Gen Z walitokea, vijana walijitokeza kule barabarani,
Naam.
na kwa kuwa ni kama kutakuwa na vurugu, lakini haikuwa iwe vurugu. Vijana walitokea ili malalamishi yao yaweze kusikika, kwa sababu Kenya ni kweli ni nchi ambayo Mungu ameibariki. Mashule ni mengi sana kila sehemu, barabara siku hizi za lami zimeenea kila mahali, na university zimekuwa nyingi, mashule ya msingi, ya sekondari na macollege pia yamekuwa ni mengi. Kwa hivyo watu wamesoma, na kwa hivyo kielimu watu wamejimudu kweli. Na ni kweli Kenya watu ni wacha Mungu, wamcha Mungu, lakini umefika mahali, sijui kama ni mwaka jana pale Embakasi kulikuwa na recruitment ya vijana ambao wanataka kuingia kwa kazi ya jeshi.
Mwaka jana.
Yani, I couldn't believe, singeweza kuamini. Vijana walitokea maybe over 100,000. Na sio tu kujitokea, it's the level of desperation, hopelessness ambayo niliweza kuiona kwa macho na nyuso za wale vijana.
Naam.
Na nafikiri ndio vijana wakatokea barabarani kusema enough is enough, kwa sababu wanasikia ni kama serikali haiwasikii, mambo ambayo serikali iliahidi itafanya haijafanya. Alafu sasa wizi umekuwa ni mwingi sana,
Ukisema wizi ni ufisadi.
ufisadi. Unajua ufisadi ni ukienda kuzitafuta services za serikali lazima ulipe, lazima ulipie services ambazo ni za bure, lazima ulipie.
Naam. Ulipe. Naam.
Hiyo ndio corruption. Lakini kuna pesa ambazo serikali imekusanya kama ushuru ambazo ziko kwenye akaunti ya serikali. Ukizichukua zile pesa za serikali ambazo zingeenda kwa mahospitali, kununua madawa, kujenga mabarabara, kuanzisha miradi ambayo itaandika hawa vijana, ukiiba zile pesa, hiyo si corruption, huo ni wizi. So kuna corruption na kuna wizi. Where you cannot access government services that are supposed to be free and you pay for them. Sasa hiyo ndio corruption. Lakini sasa ni both. Kuna corruption na pia ushuru ambao
Kusanya.
umekusanywa na serikali unaibiwa pia.
Sawa, hebu nijaribu kuwaza hili na utusaidie na mawazo yako. Kuna wakati mmoja umeweza kunukuliwa ukisema kwamba na jinsi ambavyo Mkenya na mtazamaji wangu anapokusikiza, umeweza kuainisha pengine doa zile ambazo zipo, mianya ile ambayo ipo katika hii serikali, na kuna wakati umenukuliwa ukisema kwamba hii serikali sio ya Mungu, tutawajua kulingana na matendo yao. Matendo na tendo moja lile ambalo sasa hivi umeweza kuligusia ni tendo la wizi na ufisadi. Je, mwanzo unashikilia bado hii serikali haijatoka kwa Mungu?
Unajua kuna mwanzo na kuna mwisho. Ikianza hii serikali ilikuwa ni ya Mungu na kanisa liliibeba hii serikali kabisa, na wachungaji wengi waliipigia debe hii serikali, kusema tumepata mtu wetu, tumepata mcha Mungu, na kanisa likasikika likiwa limefurahi, limesema finally
Tumepata mwenzetu.
tumepata mwenzetu. Nasikia roho yangu imevunjika sana, kwa sababu sijaona matunda ya mtu mcha Mungu, ya mtu ambaye anaongoza kulingana na kanuni ama sheria za Biblia. Itakuwaje kiongozi wa nchi ambayo ni mcha Mungu na huo ndio wakati ambao pesa zinaibiwa kwa wingi sana? Na sisemi nani ameiba ama yeye ameiba, lakini all authority on heaven and earth, Romans 13:1, is ordained of God. Kuna mwandikaji wa vitabu vya leadership anaitwa John C. Maxwell alisema hivi, everything rises and falls on leadership. So as a leader you must take full responsibility of what happens during your tenure. Hata wewe kama haukuiba, zikiibiwa basi lazima upambane na wale waizi. Hautalala mpaka hiyo pesa ipatikane. And wastage. Tumeuona watu ambao wako kwenye serikali, unapata mtu anaendesha gari ya mamilioni ya pesa na mshahara wake ni milioni 1. Hata akikaa kwa hiyo miaka yote yake mitano, hiyo pesa haiwezi tosha lifestyle yake. Mahospitalini leo watu wanakufa kwa sababu hawana madawa. Kenya is not poor. Kenya sio nchi maskini. It is just mismanaged.
Na serikali.
Kenya is mismanaged. I am disappointed in my head of state, in his inability to fight corruption, on the fact that he has not exhibited to me as a Kenyan the desire, even the basic desire to fight corruption. Hajapigana na ufisadi. So the bottom line is you are either for it or a beneficiary. There is no middle ground. You are either a beneficiary or you are a coward. Either unaogopa kupigana ama unafaidika na ufisadi.
Na ufisadi.
Because why would you refuse to fight it? It is wrong. Why wouldn't you fight corruption?
Kweli, lakini Rais Ruto ambaye na sijui kama wewe uliweza kumuunga mkono kama kanisa wakati ule wa mwaka 2022 wakati wa uchaguzi, kwa sababu mwaka jana kuna askofu mmoja, sikumbuki jina lake, aliweza kujitokeza hadharani Ni mwanamke na akaweza kusema kwamba yeye amesikitishwa sana na uongozi huu wa serikali ile ambao wao waliweza kuiombea. Vile vile umeweza kusema vile umesikitishwa na uongozi wa hii serikali na ufisadi. Lakini pia mmoja atajiuliza, Rais Ruto alisema kwamba hakuna wakati ule ambao pengine kanisa na serikali wanaweza kuwa kwamba wako pande tofauti, wote wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mnahudumia Wakenya wamoja. Ukiwahubiria watu wako hapa, unawahubiria Wakenya wale ambao baada ya kutoka hapa wanahudumiwa na serikali. Kama kasisi, pengine unafanya nini ili hii serikali iwe kwamba wale ambao unawahubiria hapa wakienda pale wapate mlinzi yule ambaye anawaongoza vema kama vile ambavyo pengine wewe unawaongoza?
Ukiwa kanisani nitawaambia wizi ni wa shetani. Na ukiwa hapa kanisani ukiiba, basi serikali ikikupata umeiba ikufunge. Bwana asifiwe.
Amen.
So kuna sehemu yangu na kuna sehemu ya serikali. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo mimi sehemu yangu ni kuwafundisha na kuwakumbusha neno la Mungu linavyosema. Wakiwa wagonjwa nitawaombea, wakivunjika moyo nitawatia moyo. Alafu pia bado nitawakumbusha kwamba Jehova ni moto ulao na Mungu anachukia dhambi. Lakini ukitoka kule nchini, kule duniani, Jumatatu ukienda kazini, ukipita pale uruke mataa, ama ukitembea unakula mahindi utupe taka chini, City Council itakushika. But tukifika mahali ambapo mji wetu mkuu ni mchafu, mambo ni mawili. Uchafu haujileti, ni sisi wenyewe wananchi ambao tunachafua. It is us who are littering. Ni sisi. Unatembea nyumba ya mtu akimaliza chupa ya maji anatupa. So sisi kama Wakenya, we have a responsibility to keep the city clean. Lakini pia wale ambao wanalinda mji pia wana responsibility ya mtu akitupa chupa, whether ameokoka ama hajaokoka, akamatwe na apigwe fine, ili iwe funzo kwa wengine kama yeye. So everyone has a responsibility. Mimi ni kuwafunza hapa kanisani, ukiwa umeokoka jamani, lazima ukuwe na standard na zikuwe juu, kwamba niwe natembea na niwe naishi kama mtu ambaye ni wa heshima, kwa sababu niko na Roho Mtakatifu. Sio kanisani peke yake, na hata kule nje nijibebe kama mtu ambao yuko na Roho Mtakatifu, kwamba huu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. So nikitembea sitatupa taka. Nikimaliza kula mahindi yangu ama kunywa maji, nitabeba hiyo chupa mpaka mahali ambapo nitapata pipa nirushe. Lakini pia county government iko na responsibility ya kuweka taka, vifaa vya kutupiwa taka, pipa za taka huko mjini, ili wale watu ambao wanakunywa maji ama anakula switi ama anakula mahindi ama kitu kingine chochote anaweza kitupa wapi? Pale. Alafu hiyo taka iwe inachukuliwa kila siku. Na kuwe pia wana watu wa kufagia, but we both have a responsibility. Mimi nikifail, yeye asifail, na yeye akifail na mimi nisifail. But we are living in a season where hata kanisa limepotea na nchi imepotea.
Wote wawili wamepotea. Hebu nijaribu kuelewa kupotea ni njia gani, kwa sababu pia mimi ni msomi wa Biblia. Kitabu cha Timotheo wa pili kwanza inanishauri kwamba niweze kuombea wafalme na uongozi ule ambao upo.
Hallelujah.
Lakini wewe kwa mara kadhaa umesikika kikweli ukiweza pengine kuikosoa serikali. Ndiposa swali linajia hapa, utaikosoa vipi serikali alafu uelekee umpigie magoti Mungu, umwambie kwamba kumbuka viongozi hawa, na wakati mwingine pia unaikosoa. Utaweza vipi?
Zote zinapelekana sambamba. Lazima nabii amkosoe mfalme, lakini pia Lazima nabii amuombee mfalme. Hizo ni responsibility za nabii, that you have to rebuke the king but also pray for him. Na ndi kweli nimemkosoa, na nimemkosoa kwa heshima, sijamtukana na sina heshima. I mean, nitakuwa nimepotoka nikimtukana rais. Ni kumkosoa, sio kumtukana. Lakini unapata kuna hata wachungaji ambao wanamtusi. Na neno linatuambia tusitoe maneno ya matusi kwa vinywa vyetu. Hata kama umekasirika, in your anger do not sin. Usitende dhambi katika kukasirika kwako. Hata ukimkosea, hata ukimkosoa, mkosoe bila kumtuka, kwa sababu hicho kiti amepewa na Mungu. Ni Mungu ambaye amemweka wapi? Pale. Yeah. Na ndio nikamkumbusha, nikamwambia, mpendwa, hii serikali jamani, umeshawachana na Mungu, hamuko pamoja. Because the devil comes to steal, kill and destroy. Hawa watoto wameuawa, wameuawa na nani mpendwa? Na mpaka wale ambao waliwaua mpaka leo haijapatikana. We have a police force, we have a DCI, we have a NIS, we have apparatus of government that have capacity to investigate. Na sio our systems of our police force and our intelligence ni watu ambao wako na standards za juu sana, wamesifiwa dunia mzima. Lakini mpaka leo jamani, vijana mamia wamepotea, wamekufa, mpaka leo hatujui ni nani aje,
Uchunguzi unaendelea, wanasema vile.
mpaka siku gani? Ama itakuwa kama Tom Mboya na Robert Ouko. Investigation zinafanyagwa, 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 miaka inaenda, miaka inarudi, wanakufa, watoto wao wanakufa, sasa ni wajukuu wanakufa, na bado hatujawahi. Until at what point? Hizi inquiries, commissions of inquiry kutoka siku ya Goldenberg hatujawahi jua hizi pesa zilienda wapi. Who's fooling who here? Who's fooling who here?
Samahani kwa kukatiza, lakini kuna wale ambao wanadhani kwamba mnapoikosoa serikali na umeweza kujukumiwa kuiombea, wakati ule ambao kama mwaka jana, wakati ule ambao mlikuwa mnaikosoa serikali kwa sana, kuna mmoja yule ambaye kuna hisia za Wakenya ziliweza kujitokeza, wanaangalia jina lako la pili, mfano kama unaitwa Kiamah:Waki, wakiangalia mwingine anaitwa Muheria, askofu mkuu wa kanisa Katoliki katika jimbo la Nyeri, wanasema kwamba nyinyi maaskofu hasa kutoka jimbo la Mlima Kenya mnaikosoa serikali, kwa hivyo mnaeneza ukabila. Je, ni vema Wakenya watakuwa sawa, baadhi ya Wakenya watakuwa sawa wakisema kwamba mnaikosoa serikali kwa sababu pengine nyinyi wakazi wa Mlima Kenya hamuitakii mazuri, kwa hivyo hata nyinyi wale ambao ni makasisi mnaingia katika, wanasema kwa Kiingereza, ile kakuni ya ukabila.
Sasa tulimkosoa Uhuru alipokuwa serikalini, tulimkosoa, si ni kweli?
Kweli.
Si pia alikuwa ametoka mlimani? Mbona siku hiyo hawakuongea? Kibaki alipokuwa serikalini tulimkosoa. Si kanisa bado liliongea? Unakumbuka Kibaki alipoingia uongozini alikuwa anatukana watu mavi ya kuku nini, si kanisa lilimkosoa? Na ni sisi tu tulimwambia hakuwezi enda hivi. Mtu wangu, you are the president, you can't call people.
Haiwezi. Mavi yako.
Haiwezi, haiwezi, you are a leader. You are a leader. Appointed by God. So hata the following, the successor, we told him, wangu, kuna vitu ulifanya haiwezi, pesa zilipotea, and we talked and we rebuked him. So even this one we shall rebuke. Yeah, because that is our place. Na kama kuna mambo ambayo tumesema ambayo ni ya uongo, basi watuambie hii ni uongo na hii si uongo. Lazima watu wataongea. Lazima watu wataongea.
Tuongee.
But the truth stands. Na kanisa na kasisi hana ukabila, hana rangi na hana nchi. I am not first a Kenyan. I am first a Christian before I'm a Kenyan.
I am first born again. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwa Mungu hakuna Kenya, mbinguni hakuna Kenya na Waganda na Waamerika. Hapana. I am first born again before I'm a Kenyan. And then I am a Kenyan before I'm my tribe. Bwana asifiwe sana. And so we must come to a place of basic realization that we have a responsibility. We have a responsibility ya kurebuke evil, ya kukemea dhambi. Na ni dhambi tunakemea. Wanasema hii sio poa na hii sio poa. Pesa zimeibiwa kwa serikali. Hii sio serikali ya kwanza kuiba. Pesa zimeibiwa nyingi. SGR pesa zilipotea mingi sana. Goldenberg pesa zilipotea mingi sana. Thika Super Highway pesa zilipotea mingi sana. In fact, I'm telling you, Kenya is a very wealthy country. Ati bado tuko. Ati bado tuko. Yet the question for me, I keep wondering, hao watu huiba hizi pesa in successive government watajashikwa lini? Watajashikwa lini? We keep chasing chicken thieves. Yet the people, for example, wale watu waliiba pesa za COVID, haikukuwa wakati wa, it was not President Ruto who was in power, but we rebuked them. And now no one has ever been arrested. But I want to remind the people who stole COVID billions, the blood of the people who died is on your hands, and your children, and your children, and your children's children, to the third and fourth generation. Never forget the truth of the word. Hiyo pesa, the blood of those who died during COVID, because you took those millions, is on your hands. Never forget that. And your children will pay for that blood, because it is blood for blood. These children who are dying now, these young people, the Gen Zs, it is blood for blood. Their blood for the children, for your children's blood. Tusiwahi sahau, because it's a consuming, God is a consuming fire. God is a consuming fire. Yeah. An eye for an eye, a tooth for a tooth, a soul for us, a life for a life. Let us not forget that. Yeah, let us not forget that.
Tukimalizia awamu hii ya kwanza, tuzungumzie hili kwenda mbele, kama kanisa mtafanya nini? Kwa sababu mliweza kujiingiza katika lindi lile ambalo mliweza kuunga hii serikali mkono, kama sio 1% kwa 100, pengine 99. Kwenda mbele pengine mtafanya nini? Mtakumbuka, mtajiingiza katika jambo kama hili tukielekea katika uchaguzi ujao, kwa sababu Wakenya wengi wamekuwa wakimkosoa, wanasema kwamba hamna uwezo wa kuikosoa serikali ile ambayo nyinyi mwanzo mliombea, baada ya hapo mkaamka mapema asubuhi kuipigia kura.
Ndugu mpendwa, lazima tuombe, kwa sababu kikiumana ni kuomba. So kanisa sio kukosoa tu, na kanisa haliwezi andamana. Maandamano yetu si andamana kwa magoti. So lazima tukuje kwa wakati ambao makanisa yatasema hapa tulijitupa na hakwendi poa. Wacheni tuombe wapendwa. Wacheni tuombe. Na hiyo siku itakuja. Siku ile kanisa litafika mwisho. Siku ile wachungaji hawataenda State House tena. Hata wakiitwa watasema hatukuji. Hatutakuja. Siku ile watachoka na wachoke na makelele. Tupige magoti tuombe na tufunge. Mungu atatukumbuka. Mungu atabadilisha hii nchi. Na ile pesa yote imeibiwa kwa hii nchi from 1963 itarudishwa. Na sio tu 1963, hata ile mbeberu alichukua atarudisha. Because we serve a God who is in the business of restoring what was eaten by the cankerworms. In Jesus' name.
Itarudishwa mpendwa.
Kweli.
Siku ile kanisa litaomba.
Kweli. Kwa sababu umegusia swala nzito hapa, eti kwamba wakati ule ambao makasisi watakataa mwaliko wa kuelekea Ikulu ndo pengine Kenya itaweza kupona. Ningependa kujua hili. Ushaienda Ikulu ukiwa umeweza kuitwa mwaliko, na kama ushawahi pengine sababu ilikuwa gani? Na leo hii ukiitwa kuelekea Ikulu utaenenda? Kwa sababu kuna wale ambao tayari wamekuwa wakienenda.
Hapana. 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 Naaman alipoenda kumwona nabii, Naaman alikuwa na ukoma. Alipoenda kumwona nabii,
Elijah
alienda na vitu vingi, zawadi, nguo, nini, dhahabu. Alipofika nabii hata hakutoka nje kumuona. Alituma mtendakazi wake, ende umwambie. Na Naaman alikasirika akasema, yani hata hawezi kuja kuniona mimi. Hawezi kuja kuniona mimi. Na mimi nishauliza hili swali. Nani anatakana kualika ule mwingine? Who has the responsibility of summoning the other, the king or the priest? Who should invite the other? Yeah. Ni mfalme aite nabii kwa palace ama state house, ama ni nabii? Nani mkubwa ule mwingine? Who should eat at whose table? It should be the priest who should have summoned the king. Bwana asifiwe sana ndugu. Not the other way round. Not the other way round. It's not the other way round. Why should the head of state be summoning pastors into state house? It should be pastors who should be summoning the president to the church, the head of state to the church. Not the other way round. It is us who have seniority. Bwana asifiwe. Yes. Because our call is from the same God. Both of us have been called to serve the people. Si wote tumeitwa. Kuna mtu hajaitwa? All authority on heaven and earth is ordained of God. Romans 13:1. Na so it is wrong for the priest to eat at the king's table. It is wrong. In fact, I dare say it is sin. Yeah. Hakuenda kumuona Naaman, alimpatia instructions. Enda ufanye hivi. Kama utaki ukae. Na jamaa karibu aruke. Akasema
Kwetu kuna mito.
misafi kuliko Yorodani. Lakini ile haina uponyaji, hapa hii chafu ndio mambo iko. So wewe enda kama unataka.
Kweli.
So there must be an ultimatum.
Kwa hivyo rais aje kwa mwaliko wa maaskofu.
Sio maaskofu wanakimbia huko.
Sawa, shikilia hapo kwa sababu pia nitakuwa nataka kujua, umenena kwamba taifa letu ni nzuri, wale ambao ni waandishi wa habari kama sisi tupeperusha habari zile ambazo ni nzuri, lakini swali ambalo tutakuwa tunaulizana katika awamu ya pili, itawezekanaje vipi tupeperusha habari ambazo ni nzuri wakati ule ambao hadi kufikia sasa hatujui sababu za watu zaidi ya 60 kuuawa ilikuwa nini wakati wa maandamano? Hatujui sababu ni gani. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akamwaga takataka katika afisi za Stima Plaza. Tutanyamaza vipi kama wanahabari wakati ule ambao maovu yanaendelea kutokea? Awamu ya pili tuzungumze hayo na mengine mengi. Karibu tena kwenye awamu ya pili. Una mwanya wa kulonga nasi 0782 705 705. Maoni yako ni yapi kuhusiana na maswala yale ambayo tunaendelea kuzungumzia katika mawimbi haya ya wiki? Kasisi Kiama, tuzungumzie hili. Umetaja vema wakati mmoja, nadhani ni wiki iliyopita ama mwanzo wa wiki hii. Taifa letu ni nzuri, tusije kwamba tunapeperusha habari zile ambazo kwa lugha ya Kiswahili wanasema kimombo negative news. Sababu ni gani ilifanya useme vile wakati ule ambao wa Kenya hadi kufikia sasa wanafunzi wale ambao ni wa vyuo vikuu wako nyumbani, waliomaliza katika mwaka uliopita KCSE zaidi ya 200,000 wako nyumbani, hawajui wataelekea shuleni vipi, kwa sababu mfumo ule ambao uliweza kuja mpya wa elimu wanafunzi hautaki na mahakama imeweza kusimamisha. Wakenya wataweza kukosa kuikosoa serikali na kuweza kuongea mambo maovu kuhusu hii serikali wakati ule ambao hadi kufikia sasa SHA wanapoelekea wanajisajili, lakini hawapati huduma zile ambazo ni za afya. Pengine ni nini kilifanya uweze kuzungumza maneno kama yale?
Mpendwa, Kenya ni nchi ya ajabu, ya nchi ambayo ina watu wa ajabu na wakarimu sana. Ukahesabu visa vya ufisadi na wizi hapa Kenya na zile pesa ambazo zimeibiwa, zile ziliibiwa na mbeberu kipindi cha Jomo Kenyatta, rais wa kwanza, Arap Moi rais,
No. Wa pili.
Emilio Mwai Kibaki wa tatu na Uhuru na sasa Ruto. Wapendwa, na bado tuko. This is a very very wealthy country. Hii ni nchi tajiri sana, kwamba bado tuko, we are still afloat. Juu mpendwa, hizo pesa mimi ukihesabu unaona ni kama hii nchi ingekuwa ishaisha, lakini bado tu we are resilient. Sisi ni watu wa bidii na wa kuvumilia na wa kujitahidi. This nation must have amazing people. Lazima kukuwe kuna watu wa ajabu sana. Lazima kukuwe na stori za ajabu hapa Kenya za watu ambao wametoboa kipindiani cha kumalizwa na tumesurvive. Hizo stori mbona mpatianagi nyinyi wapeperushaji wa habari? Kuna vijana hizo university zimefungwa, lakini wamejitia bidii, wameanza kazi, wamejimudu, wameanza biashara with nothing, rags to riches stories. But you guys don't tell those stories. Hizo hadithi ya mtupatiagi that will give us hope. Ndugu, si lazima nikupatie pesa, lakini nikupatie tumaini that tomorrow will be better. Today is hard, but tomorrow will be better. Psalms 30 verse 5. Crying may endure in the night. Mpendwa, tutalia usiku kucha, lakini asubuhi inakuja. Hope will keep us alive that tomorrow will be better than today. The people in Northeastern and Turkana, where there are no hospitals, where the government services don't exist, wale watu wa huko wakikuja huko wanasemaga tunaenda Kenya. Yaani huko ni giza tororo, eh? Totoro. Na ni Kenya.
Okay.
Unaenda huko mpaka unashangaa huku ndio wapi? Ma classroom huko Baringo, yani watu wanasomea kuna matope kwa classroom. We need to give hope to those children because kuna watu walitoka kwa hiyo matope na wakakuwa kitu. Tuambieni hizo story. Msituambie tu vile mtu aling'olewa macho, sijui hapa Githurai msichana alikatakatwa akawekwa kwa bag, sijui bilioni ngapi zikaenda. Tuambieni hizo, lakini mkimalizia mtupatie stori za tumaini. Tusikae ni kama mazee Kenya iko karibu kuzimiwa taa. Yani ukimaliza news unameza dawa ya blood pressure. Juu mazee new wapeperushaji wa habari wamekwambia wolololo, huku ni kuisha, tunaisha. Huku ni kuisha, hatuishi. Hatuishi mtu wangu, na hatutaisha juu tuna Mungu.
Kweli.
Tuna Mungu. Hii country ni ajabu, ati bado tuko.
Mkenya ambaye anaweza kusikiza ndiyo anaweza kubali kwamba awe kwamba ako na matumaini kulingana vile ambavyo Biblia ya Mungu imeweza kutushauri, na wale ambao wanasoma Quran pia inaweza kuwashauri wawe na matumaini. Lakini matumaini haya yamefika kiwango kama kile ambacho, na kwa vile wewe ni kasisi, kiwango kile ambacho Mordekai aliweza kufika wakati ule ambao jamii yake ya Yahudi Ilikuwa imeweza kukesiwa kwamba ingeweza kuuawa. Sasa hivi Mkenya anaponyimwa huduma za afya zile ambazo ni za haja kweli, hauoni kana kwamba hiyo ni njia moja, pengine hata kama haumwelekei kumuua kwa kisu, lakini anauawa kwa njia nyingine? Mfano, kuna mtoto aliyekuwa anatibiwa kutoka upande wa Nyandarua katika taifa la India, anaitwa Baby Ariana. Alilipiwa shilingi 23,000 na ile bima ya afya ya SHA wakati ule ambao deni lake lilikuwa zaidi ya milioni 1. Tuendelee kuwapa Wakenya matumaini wakati ule ambao wao wenyewe wanaendelea kuangamizwa na kukosekana kwa afya ile ambayo inafaa.
Bibi Ariana, nashukuru Mungu kwa sababu wapeperushaji wa habari walitujulisha, si ni kweli?
Kweli.
Wale ambao walitenda hicho kitendo bado wako area, bado wanaendesha magari ya ajabu huku, si ni kweli? Bado wanaishi Karen, wanakula Serena, bado wanavaa suti za Kijaluo, bado wako na hakuna mahali wameenda. After hiyo story hakuna kitu imehappen, si ni kweli? Hakuna kitu imehappen.
Waziri amesema atachunguza.
Sasa kuchunguza gani kama hawajawahi shika wale watu waliua watoto 60? Kama ya Robert Ouko hatujawahi jua, na ya JM, hii ndio watajua ya Baby Ariana. Kama ya Saitoti, mtu wangu Saitoti, Minister Internal Security, yeye na assistant wake CS, haijawahi julikana. Hii ndio watatoboa hii. Hii ndio nini itakuwa imehappen. Youth Fund, NYS, watoto wangapi walikaa home maskini?
Wengi.
Isha ni watu wangapi wamekosa huduma za usafishaji wa damu ambao wamekufa? Dialysis, na lazima ufanye dialysis mara mbili kwa wiki kwa sababu figo zimekufa, zimeisha. Ni wangapi mpendwa? Ni wangapi walikufa na COVID na watu walikula mpaka mask? Mbona hizo hazijawahi chunguzwa? Ndio nawaambia you can highlight. You can highlight.
Highlight.
Tujulishe tu, ni mpendwa, ni poa tujue, na hiyo ni kazi yenyu. Investigative journalism has a place in every news bulletin, and kudos for a good job. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. But when you conclude that bulletin, leave us with hope.
Matumaini.
Leave hope on our tongues that tomorrow will be better than today. That another child will not die. Because our hope is in God. Because our judicial system sells justice at a cost. Yeah. Our members of parliament care for nothing but their stomach. Hiyo umesema ndio ujue mzae kisha umana. Ati kisha Ati mtu wa kanjo anaweza beba, anaweza toka na lori
Kisha umana. Imejaa taka.
tipa imejaa, bala ipeleke Dandora dump site, anaimwaga kwa ofisi na anapiga gari gia anaenda. Mtampeleka wapi? Yaani huku watu washakuwa wa deadly, watu washakuwa wanoma. Hii ni noma, yani huku ni man eat man society, kila mtu ni deadly. The days of judges, every man did whatever they thought was right. Yani hakuna mahali unaweza peleka huo na huo ni driver wa lori. Driver wa Kamero ndio tulikuwa tunazitaga tukiwa watoi.
Driver wa garbage truck anaimwaga in front of headquarters ya parastato na hakuna mahali unaweza mpeleka. Yani ni kukuonesha huku watu washa, yani huku in the days of judges huku, yani there is a vacuum of leadership in Kenya. There is no law huku, hakuna sheria. Huku ni kila mtu afanye vile anataka. Uona ma3 vile hizo overlap, utampeleka wapi? Yani ma3 ina overlap na pale karao amevaa crown ya Kenya government na ana overlap. Nyinyi yani wewe ni pedestrian unatembea kwa pavement. Nganya inapanda pavement inakupigia kama pararira huku, wewe ndio una msituni. Na ule mtu yuko supposed kukuprotect, traffic policeman yuko pale mbele, ashadungwa ya macho, ashadungwa kafinje, inakuja inampigia mataa pa, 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 pa.
Ananyamaza.
Unaona anaangalia hivi, akiangalia hivi nganya ishapita. Alafu wewe ndio unakamatwa, wewe unamwambia na huyo gani? Ni nini? Sasa wewe ndio umekuwa wewe ndio serikali.
Tumalize na hili Kasisi Kiama, maneno mazito yale ambayo umeweza kuzungumza, jambo lile ambalo Wakenya wanajiuliza tufanye nini? Umezungumzia kuhusu maombi na ni jambo nzuri, lakini kuna wale ambao pengine wanadhani kwamba kama mfano siku ya Alhamisi leo viongozi mbalimbali, takutajia haraka upesi: Jimmy Wanjigi, Rigathi Gachagua, Bi Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Morara Kebaso, kati ya viongozi wengine wameweza kukongamana leo hii wakati ule ambao aliyekuwa kinara wa NARC Kenya Martha Karua ameweza kuzindua chama kingine kipya kinaitwa Liberation.
Tugeukie Mungu ndugu yangu mpendwa,
Wakati huu ni wakati ule ambao ni wa kuungana tuweze kujiliberate kutoka kwa yale ambao maovu ambao wewe umeweza kuyataja vizuri na yale ambao Wakenya wanaweza kuyaona.
nakuulizaje? Hiyo jeshi yote umechataja ilikuwa kwa serikali before, walifanya nini? Hiyo jeshi yote walikuwa kwa serikali before, ni nini walifanya? Ndio waseme ati sahi watakuja tofauti. Same forest different monkeys. The only reason wanapiga kelele ni juu wako huku nje, ni njaa ndio inawasumbua mpendwa. Hakuna Wakenya wanapigania tumbo, hakuna kitu ingine.
Kwa hivyo Gachagua wanasumbuliwa na njaa.
Gachagua siku ile alikuwa kwa serikali alipiga makelele siku ngapi? Mbona hakusema hizo vitu alisema siku hiyo? Mbona hakusema hizo vitu siku hiyo? Sasa anasema yuko huku kwa njaa, yuko huku kwa jua. Amechomwa na jua siku ngapi? Hata miezi 6 haijaisha. Angalia vile amepiga makelele. Bado angekuwa pale ndani, unadhani alikuwa anaongea? Martha Karua alikuwaga huko. Ni nini alifanya kwao? Huko kwa constituency yake, ni nini alifanya? What did she ever do in her own constituency? Mimi sipendi kuongea siasa. Lakini mpendwa, roho yangu inaumia. These guys do not care for Kenya. None of them care for Kenya. And until the day Kenya will remember, Kenya ita, wa Kenya sisi wote tutaangalia tujue literally our hope, matumaini yetu tuitoe kwa hawa wanasiasa tuipeleke kwa Mungu. Ndio Mungu anatupatia viongozi. Hawa ni walafi. Hawa si viongozi. These are not leaders. Hawa ni walafi mbaya. Hawa wote ukawaeka kwa latiri uangalie ufisadi, none of them can tell you where they got their wealth. None. Ni kelele tu juu wako nje. Siku ile walikuwa kwa serikali hawako wanapiga kelele. Wale wako kwa serikali ndio walikuwa nje, walikuwa wanapiga makelele mbaya sana. Lakini saa hii wako ndani wamenyamaza. Unajua huwezi piga makelele na ukule at the same time.
Haiwezekani.
Mtu akikula hawezi kupiga makelele, juu huwezi shout. Lakini sasa leo ushameza, njaa ikuja unapiga kelele.
Sawa sawa, tumalize na hili Kasisi Kiama.
Wakenya wanafanya nini? Kwa hivyo uweze kutupa, umesema kwamba tunapopeana habari hizo tuweze kuacha Wakenya na jambo la tumaini, tumaini kwa Mkenya.
Matumaini. Wapendwa, Mungu hajatusahau. Jehova alisema hivi, amesikia kilio na ameona machozi ya wana wa Israeli wakiwa Misri. Hata sisi tulie na tuombe na tutubu, tutubu ukabila na ufisadi. Siku ile tutawacha kujiona kama wakabila, because all our leaders are tribal chiefs. The day we rise above tribalism in this country, then we shall elect a leader on merit, not on the basis of tribe. And hope will come back to our country. This is a prosperous country. And may the Lord have mercy on us. Siku ile tutawacha kuangaliana, wewe ni mkabila fulani na wewe ni mkabila fulani, tuseme sisi ni Wakenya ama sisi ni Wakristo. Tutubu, Mungu atusikilie huruma. Mungu atuondolee ukabila, because that is the greatest curse in Kenya. Tribalism, ukabila mpendwa. Ukabila. Siku ile God anatuondolea hiyo, tutakuwa na matumaini huko. In Jesus name.
Asante sana. Nimekuwa naye Kasisi Kiama, tumeweza kuzungumza mengi, tumeweza kuachwa na jambo la tumaini. Ni matumaini yetu kwamba serikali itaweza kusikia kilio cha Wakenya na kuweza kushughulikia yale ambayo tumeweza kuzungumzia hapo. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kuwa na usiku mwema. Kwaheri.